Kibwe na Safari ya Ajabu. Karibu kwenye simulizi hii sehemu ya kwanza. Mtunzi wako ni Sango Kipoz na msimuliaji wako ni Jimmy Daddy. Nikukumbushe, kama huja subscribe channel yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Hii ni TAMUUSTORY. Ukimya wa kutisha ulitawala eneo zima na Kibwe akahisi uoga wa ajabu ukimtambaa mwilini na kuzitawala fahamu zake zote. Alikuwa na kila sababu ya kutawaliwa na uoga, kwani pamoja na kwamba hapakuwa na hata mtu mmoja pamoja naye, lakini vile vile hakukusikika kwenye msitu ule mlio hata wa ndege wala wadudu kama ilivyokuwa kawaida. Kimya kizito. Mara sauti za ajabu zinasikika angani. Bundi na sauti za ndege wengine zisizopendeza masikioni zilivuma ghafla na kuzidi kumwongezea hofu Kibwe. Alipoangaza huku na kule, alishangaa kuona majabali na milima iliyotanda kila upande bila kuwepo dalili ya mimea wala miti. Ardhi ya eneo lile ilikuwa imekauka sana na baadhi ya sehemu ilikuwa imepasuka-pasuka. Kijana yule aliegemea mwamba uliokuwa umeelekea kwenye pango moja kubwa. Hivi naota au ni kweli? Niko kwenye sehemu isiyoeleweka, aliwaza huku akitetemeka kama mpapai uliopigwa na kimbunga. Licha ya zile sauti za bundi na zisizopendeza masikioni za ndege wa ajabu, kwa muda wa saa kadhaa aliyokuwepo mahali pale, hakusikia sauti nyingine yoyote, hata upepo ukivuma, isipokuwa pumzi yake mwenyewe. Nimekusubiri kwa miaka mingi mno kijana, sikudhani kama siku hii ingefika. Kibwe alipogeuka na kuangalia pangoni, alihisi ganzi kwenye miguu yake kwa hofu.